Ukosefu wa baadhi ya vifaa unasababisha kasi ya ukarabati wa uwanja wa Kaitaba kupungua licha ya asilimia 70 ya ukarabati huo kuwa imekamilika. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mubea kutoka huko Kagera.
Sura na mandhari ya uwanja wa Kaitaba ikiwa imebadilika kutokana na nyasi bandia zilizotandazwa pamoja na uzio mpya uliowekwa na mafundi kutoka kampuni ya Lamonde Sports ya Afrika ya Kusini. Pamoja na taswira ya uwanja huo kubadilika, lakini bado inawabidi mafundi hao kuendelea kusubiri zaidi kukamilisha kazi hiyo kutokana na baadhi ya vifaa kutowasili hadi sasa.
It takes time to order another glue from Italy and to come here. But unfortunately, the only problem
Inachukua muda kuagiza mzigo mwingine wa gundi kutoka Italia. Bahati mbaya, gundi iliyoagizwa mwanzo ilitumika yote kutokana na vipande vya nyasi kuzidi. Kwa hakika siwezi kusema mzigo utafika lini, lakini inawezekana kuanzia wiki ijayo.
It's like from next week upwards I'm expecting to receive the glue.
Gundi ikija tukapiga pale box pale, tukakata box na seko pale, tukaanza kuweka, tunafuata kazi ya raba na nini. Ukizingatia kama hapa maengo mengi hapa hatujapiga gundi, bado tukaendelea na kazi kwa kuweka raba na vitu vingine. Ndio maana sasa hivi tunaendelea na kusimika mastili haya hapa.
Kutokamilika kwa uwanja huo kumekuwa kama hadithi ya mgonjwa asiyepona miongoni mwa mashabiki ambao msimu mzima wa ligi kuu soka ya Tanzania bara umemalizika bila ya kuona mechi yoyote, licha ya timu ya Kagera Sugar kutoka mkoani humo kushiriki ligi hiyo.
Kuona mechi yoyote zilipokuwa zinachezwa na uwanja wa kila siku kukicha, wanasema kesho, kesho kutwa, na hata hivyo wametoa tarehe, wanasema tarehe 30 mwezi wa 6 inawezekana wakaukabidhi uwanja.
Kutokamilika kwa uwanja huo inachukuliwa kama moja ya sababu ya kufanya vibaya kwa klabu ya soka ya Kagera Sugar ambayo ilikuwa haiishi kubadili viwanja katika mikoa mingine ya kanda ya Ziwa, ambapo inasemekana ilikosa uungwaji mkono kwa kiasi kikubwa kutoka kwa mashabiki, tofauti na inapokuwa ikicheza katika uwanja huo. Charles Mubea, TBC, Bukoba.